Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Naitwa Imelda Mtema. Leo nimepata nafasi ya kukutana na Esma Mama Taraji. Wengine wanapenda kumuita Esma Khan, wengine wanapenda kumuita Esma Platnumz. Leo sijajua anapenda kujiita. Anapenda kujiita nani?
Mi napenda kujiita Mama Taiya.
Kwa nini Matai anasema Mama Taraji?
Kwa sababu ndio mtoto wangu wa kwanza.
Hatujaona muda mrefu, kuna kipindi fulani kama ulijipoteza hivi.
Nilikuwa po na matatizo, baada ya matatizo nikajipanga tena upya, nimerudi tena mjini.
Ulikuwa na matatizo gani?
Matatizo tu ya dunia. Yeah.
Au kipindi kile ulikuwa unaumwa?
Yeah, nilikuwa naumwa.
Lakini unaendelea vizuri.
I'm good kama unavyoniona hapa sasa hivi, niko poa.
Unajua kuna wengine walikuwa wanasema sijui Esma alikatwa utumbo. Yaani kuna vitu vingi vilikuwa vinaongelewa kipindi fulani.
Amna. Kama binadamu hata wewe unaweza ukapata matatizo ghafla. Yeah. Kwa nilikuwa na matatizo kama binadamu mwingine, lakini sasa hivi nashukuru Mungu nimepata treatment na niko okay.
Au sio wanasemaga ile maana kipindi ambacho unaumwa ndio muda mfupi umetoka kwenye ndoa yako au ndoa yako imekufa. Ilikuwa sio, maana kuna ile ugonjwa wa ndoa.
Hapana, sio kweli. Hamna kitu kama hicho kwa sababu mimi sio ndoa yangu ya kwanza. Ya, niliolewa na Bataia, nikaolewa na Bataraji. Kwa hiyo sio ndoa yangu ya kwanza, kwa hiyo sio mgeni wa ndoa. Ni
Kwa hiyo haikuwa big deal.
mwenyeji wa ndoa. Na nikionaga kitu sikielewi huwaga mimi ndo wa kwanza kuondoka. Huwaga nashindwa kuvumilia. Yaani uvumilivu mimi kwangu mimi siwezi kabisa kama mwanamke. Kwa hiyo hamna kitu ambacho watu wengi walikuwa wanajudge kwamba mimi nimepata matatizo kwa sababu ya ndoa, lakini ni uongo, sio kawaida, sio kweli kwa sababu mimi sio mgeni wa ndoa. Ni mwenyeji kabisa kama Dida.
Dida anasikia anaolewa tena.
Yeah. Mwenzangu anaolewa, mimi najipanga kwanza, nimejipa miaka 2 kwanza.
Ndio utaolewa tena.
Yeah.
Ila lakini ulivunja rekodi ndoa sio miezi miwili ilikuwa ile.
Hamna, watu wanajaji wanasema kwamba ndoa ya miezi 2 ni sio kweli. Ni baada ya shughuli ndio ilikuwa ina miezi mitatu, mitatu minne. Lakini mimi niliolewa nahisi ni kwenye mahusiano nilikaa miezi kama 2, alafu kwenye ndoa miwili. Kwenye ndoa tukakaa kwenye ndoa kabisa kwa sababu tulifanya ya siri, tukakaa kama miezi 4 hivi. Kwa hiyo mimi nimekaa kwenye ndoa kama miezi 6 hivi.
Kwa hiyo unajisifu miezi 6 ilikuwa mingi.
Sijajisifu, labda Mungu hajapenda. Yeah.
Lakini inshallah atakuletea mtu mwingine.
Inshallah.
Sasa hivi kuna kipindi pia kweli ulipotea, hata dukani kwako ulikuwa hauonekani kabisa, na hata kwenye mitandao nafikiri ndio kwenye mitatizo, lakini sasa hivi umejipangaje? Maana naona kama umerudi tena upya.
Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza nilikuwa sipo kabisa na nilidrop kabisa. Unajua siku nakuja, unajua biashara kama hujasimama mwenyewe kama mwenyewe, mtu anakuangalizia. Kwa hiyo hawezi kuwa na uchungu kama wewe mwenyewe mwenye biashara yako. Kwa hiyo nilikaa miezi kama 4 sikuja dukani, kwa hiyo kuna vitu vingi vilidrop sana. Yaani nilikuja dukani nikakuta hamna mzigo, hamna hata wateja walikuwa hawapo. Nikakaa nikafikiria, nikasema nitoke vipi? Nikasema sasa nianze kivingine, nitafute biashara nyingine, nibuni, nitumie nguvu ya ziada ili niirudishe biashara yangu kama mfanya biashara. Kwa hiyo nilikuwa na vitenge, nikaingia kwenye vitambaa, lakini nashukuru alhamdulillah watu wamenipokea vizuri na wateja wanapenda bidhaa zangu, vitambaa vyangu. Nashukuru na niko vizuri.
Unajua watu wengi wanajua Esma labda unafungua biashara, unafanya ile, labda unapitia mgongo wa kaka, nikimaanisha kwamba yeye ndo anatoa hela na anakupa. Ili unalizungumzaje?
Sio kweli, ni nguvu zangu, napambana tu mwenyewe, lakini mtu anaweza asikusaidia hata kwa pesa, lakini anaweza kukusaidia kwa mawazo. Mara nyingi huwaga akiona nakosea, yani akiona biashara yangu sifanyi, na yeye anaweza akaniambia, Esma, kwani usifanye hivi na hivi na hivi, ukachukua labda nani, ukamchukua mtu akawa anakufanyia picha, anakufanyia video, nini nini nini, yani uwe kisasa zaidi. Yani mara nyingi huwaga ananishauri, sikatai, na pia ananitangazia pia biashara yangu kwenye TV, kwenye radio. Ni msaada pia mkubwa, na pia ushauri, na ananisupport vitu vingi kiukweli. Ni wala nisiwe mnafiki. Pia na Mama Dangote Ananisupport sana.
Mama Dangote hana mkono wake.
Hapana. Mama Dangote ananisupport kwenye Instagram, Uncle Shamte wananisupport sana kwenye Instagram. Wananisupport kama hivi kukaa dukani, wananisaidia kama unavyoona Uncle Shamte yuko busy pale anakata vitambaa. Sababu unajua mwanzo ni palikuwa pameisha kabisa, nilifilisika kabisa, nilikuwa sina mali. Kwa nilivyokuja nilipata stress sana, lakini baadaye nikasema kwanza nilifunga. Nilifunga kama wiki, nikasema Mwenyezi Mungu naomba niongoze. Unajua bila Mungu hamna kitu kinachowezekana. Nikamuomba, lakini nikashangaa Mungu ni mwema sana. Huwezi ukaamini. Yaani from nowhere nikaanza kuchukua mizigo, nikaenda kuchukua pesa zangu, nimemaliza pesa zangu. Sasa hivi ndo naanza tena. Naanza tena na moja.
Lakini utainuka, mimi naamini.
Inshallah.
Sasa wewe wifi, na unajua wifi bwana kuna jina wanaliita. Kwanza ile jina nataka nijue unalipenda hilo la Yuda.
Binadamu ukichukia kitu ndo wao wanakipenda. Ushaelewa? Yaani ukishachukia utawapa nafasi ya watu wazidi kukuumiza. Sasa wewe mtu akikuita jina baya, wewe kubali tu. Na nashukuru Mungu nimekubali na wala sijakataa. Wewe unaona mtu anaweza kuita, jamani wewe Yuda nakupenda jamani. Naambia, ndo mimi. Kwa sijisikii vibaya kwa sababu wao ndio wameshaamua kuniita hilo jina, lakini sio Yuda kweli, lakini ni watu tu wanavyoona mitandaoni. Lakini mimi ni wifi mzuri sana. Ma ex zangu wote wanajua kwamba, wananijua kwamba mimi ni wifi mzuri sana. Hata kwa mawifi zangu upande wa wanaume zangu wananijua. Yeah.
Na sasa hivi bwana watu walivyoona Diamond ameenda zake South na akaona kwamba family inamsupport, yani wanafurahi mama na wengine wanampost, wakaanza kusema labda kwamba inawezekana Diamond anarudi kwa Zari. Wewe kama wifi leo Diamond anarudi kwa Zari, kwa upande wako utajisikia
Mimi sina tatizo na Zari, na pia labda kama hujui mimi Zari ni mteja wangu mzuri sana sana. Hata ile juzi alivyo, kuna siku alikuja lakini nyie hamjajua, alikuja hapa da.
kimya kimya?
Ya, alikuja kimya kimya, mimi sikujua, lakini usiku akaniambia Esma, unajua niko hapa. Na alikuja, lakini alikuja mara moja tu kwa ajili ya business afa akaondoka. Kwa ile alivyokuja tu kuna nguo zake, mimi mara nyingi huwaga namshonea nguo, namtengenezea labda nzuri, naweza nikiona kitambaa kizuri namtumia, anapenda, au ananitumia akiona kwenye nani ananitumia, naomba nishonee hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa mimi sina tatizo na Zari, na Zari pia ni mteja wangu mzuri sana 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 sana. Kwa hiyo mimi niko hewala hata yeye akiwepo.
Na sio Zari tu, labda kuna Tanasha, kuna wengi ambao
Sina tatizo, hata Tanasha sina tatizo naye. Tuna chati kama kawaida. Nikimisi mtoto huwaga na tomkaka, nampigia, naambia jamani atakuja lini, tunaongea. Ya, sina wote, sina tatizo nao.
hata Hamisa.
Sasa hivi sina tatizo na mtu yoyote. Yaani nimejiweka nomo, niko busy na maisha, niko busy na biashara. Kwa hiyo labda zamani ilikuwa tu ni utoto, sasa hivi tumeshakuwa, tunajua maisha yanaendaje. So, sina tatizo na mtu yoyote kusema kweli.
Nafikiri katika mwezi wa Ramadhani hata kama kuna vitu vilikuwa vimepita kwako vitakuwa vishaisha. Wewe ni mtoto wa Kiislamu.
Inshallah.
Haya, basi mwisho hebu waambie wateja wako sasa, kuna vitambaa, kuna nini? Yaani wakati sasa wa kujinadi, si ndio? Wa kujimwamba fai, eh?
Asante. Naambia tu wateja wangu waje, tuna Eid collection nzuri, na wiki ijayo, kila wiki mimi huwa naingiza mzigo mpya wa hizi nguo kama unavyoziona hapa.
Mimi naomba nikushukuru sana Esma kwa muda wako. Tumeweza kuzungumza mambo mawili matatu, lakini kulikuwa kuna mambo mengine ambao mpenzi mtazamaji wangu alikuwa hayafahamu, nafikiri ameyafahamu. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nakushukuru sana kuwa na mimi. Nilikuwa hapa na Esma, tumeweza kuzungumza mambo mengi. Nafikiri kuna mengine ulikuwa ya nyuma ya panzia, leo tumeyafunua na kuyaweka wazi. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera nilikuwa na Salim. Naomba uendelee kufuatilia Global TV Online na pia usiache kuja kwenye duka la Esma Platnumz.
Bei ni rahisi tu.
Asante.
Za Kariakoo.
Daja Saloon inakaribisha wanafunzi wapya kujiunga na muhula mpya wa masomo ya urembo na kompyuta. Chuo kina hosteli za kisasa na mandhari nzuri ya kujisomea.
Kimesajiliwa na VETA kwa namba za usajili PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Daji Saloon wanapokea wanafunzi kuanzia darasa la 7 hadi chuo kikuu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni bure. Daji Saloon wamebobea katika tasnia ya urembo, kupamba kumbi za sherehe, kupamba maharusi, kukodisha magauni ya harusi, vipodozi na wedding accessory mbalimbali. Wanapatikana Sinza Afrika Sana, jirani na kituo cha mafuta cha State Oil, mkabala na CRDB Bank tawi la Mwenge, au wapigie kupitia 0713413663 au 0713488899. Wahi sasa, nafasi bado zipo kwa fursa ya urembo, kwani soko la ajira bado lipo.